Aliye mbele yetu ni kocha wa klabu mashuhuri kwenye mashindano ya Silent Ocean Ramadhani Cup 2024 ambayo anakwenda kukidimua kuanzia tarehe 12. Mchezo wa ufunguzi utapigwa pale kati ya timu ya waandishi wa habari wa mainstream dhidi ya waandishi wa habari wa online, mchezo ambao utapigwa pale majira ya saa 3 usiku. Lakini mchezo wa ufunguzi utahusisha Silent Ocean na K4S Security. Hawa dugu pamoja watapiga dabi ya kidugu pale katika viwanja vya Kidongo Chekundu. Timu ya Fantuz Investment Football Club ama Fantuz United. Sawa sawa, nimetamka uzuri eh? Sawa sawa, huyu ndio kocha ambaye anabeba matumaini ya makampuni makubwa kabisa ambayo tumetoka kuzungumza na mkurugenzi. Kwanza kocha, tujalie jina lako nani, lakini pili tupe kwa mubashara kabisa namna ambavyo umeiandaa timu yako kabla mchezo tarehe 14. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Hussein Maulidi Mpogole, ni kocha wa Fantuzi United. Kwa ujumla timu yangu nimeiandaa vizuri. Tumecheza mechi nyingi za kirafiki za kujiandaa kwa maana ya kujipima, kuangalia tumefikia wapi kwenye maandalizi yetu. Nashukuru Mungu tumefanya vizuri na mpaka sasa nashukuru Mungu sina mchezaji hata mmoja ambaye ni majeraha.
Kwa mpaka sasa mashabiki na wadau watambue hauna majeraha kwenye kikosi chako. Wachezaji wote wako sawa sawa na wako tayari kwa mashindano, si ndivyo?
Ndio.
Nataka uniambie sasa, wakati inakuja fursa ya nyinyi kwenda kwenye mashindano ya Silent Ocean Ramadhani Cup 2024, nini kilikuja kichwani kwako kuona unakwenda kwenye mashindano ambayo sasa kwanza inaonekana mubashara kupitia Azam TV, lakini pia mashindano yanahusisha vilabu takriban 10 na ambavyo vina umashuhuri hapa mjini? Kipi kilikuja kichwani kwako kocha?
Kwanza ni fursa kwa sababu Ramadhani Cup ni moja ya mashindano makubwa kwa hapa kwetu Tanzania, ukitoa Ndondo Cup, nadhani shindano kubwa linalofuata ni Ramadhani Cup na ndilo ambalo linabeba wafuasi wengi, linafuatiliwa na watu wengi. Kwangu niliona ni fursa kwa sababu cha kwanza timu yetu ndio inaenda, ndio timu yetu ndio inaanza. Kwa hiyo cha kwanza tunaenda kuitangaza timu, alafu pili tunaenda kuitangaza kampuni kwa sababu ndio tunashiriki kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tukaona hii ni platform nzuri, kwa hiyo tukajaribu kuwashirikisha viongozi. Bahati nzuri tuna uongozi ambao ni wasikivu, kwa hiyo wakakubali, tukaenda kuchukua fomu hivyo.
Naona kuna makombe mengi hapa. Mengi sana hapa. Kuna hii pia ni tuzo inaonekana ya kocha bora, bila shaka ni ya kwako hii. Asichokijua mtu mwingine kuhusu timu yako, unaweza kumwambia ni timu yenye mafanikio kiwango gani?
Haya makombe yanaonekana ni makombe ambayo tumeyapata mwaka jana. Kuna mashindano ya makampuni ambayo inaitwa Jefa Group Bonanza ambayo yanafanyika kila mwisho wa mwaka. Kwa hiyo haya makombe yote tuliyapata mwaka jana. Ndio.
Wabaya nyinyi.
Kwa hiyo na sisi ndo tulibuka tu kama mabingwa wa hilo bonanza.
Sasa kutoka kwenye bonanza la kampuni mnakwenda kwenye shughuli ya Ramadhani Cup sasa. Unawaahidi nini watu ambao wanakuamini kama kocha, wamekupa jukumu kubwa la kuongoza jeshi lako kwenye mashindano ya Ramadhani Cup? Wategemee kombe ama mnaenda kujifunza tu?
Kujifunza sio kweli, kwa sababu mpira unajifunza kadri unavyocheza kila siku unajifunza.
Mnaenda kushindana.
Lakini unaposema haya ni mashindano, tafsiri yake kwa huwezi kuita kwa, yani wangekuwa wanasema ni darasa, wasingeita mashindano. Wameita mashindano kwa sababu kuna ushindani ndani yake. Kwa hiyo na sisi ni kwa sababu hatuendi kinyonge, kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kushiriki, tunaenda kushindana. Na inshallah kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutarudi na kikombe.
Bwana kocha, nijalie jina lako tena.
Hussein Maulidi Mpogole.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.